Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi akhrajahu Ibnu Abi Hatimi, ambayo ni hadithi ameitoa Ibnu Abi Hatimi sallallahu alayhi wasallam, anasema yadkhuluna aljannata, watu wa peponi wataingia peponi, walaisa fi qulubi ba'dihim ala ba'dhin ghillun, hawatakuwa kati ya nyoyo za hawa na za wengine hapatakuwa na chuki, hapatakuwa na hasadi, hapatakuwa na bughdha. Wanaingia peponi ikiwa baina yao kuna mahaba, ikiwa baina yao kuna taatuf, upole na kuoneana hurma, hakuna kuwekeana yale mafundo ya rohoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia aya hii anatufahamisha peponi hautaingia katika hiyo hali ulionayo leo, utaingia katika hali nyingine kabisa ambayo mwenyewe Tabaraka wa Taala ndiyo anayeijua, kwa sababu pepo yenyewe hakuna jicho wala sikio wala moyo wa mwanadamu angalau uliowahi kuwaza na kufikiri pepo iko katika kiwango fulani. Kutokana na ubora wa pepo ndivyo utakavyokuwa na ubora wa wakaazi wa pepo. Sasa katika moja ya uboresho wa wakazi wa peponi ndiyo Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanazaana ma fi sudurihim min ghillin, tutavua, tutaondosha zile roho mbaya, zile chuki, zile hasadi ambazo wanazo katika nyoyo zao. Katika Surat Al-Hujurat Mwenyezi Mungu anasema wanazaana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, watakuwa ndugu wenye kupendana, ndugu wenye kufurahiana, ndugu wenye furaha ya pamoja. Hao ndio watu wa peponi ambao Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuwazungumza katika ile aya iliyosema walladhina amanu wa amilu salihati, alladhina amanu wa amilu salihati,